Jumla ya wanafunzi watano wa shule sekondari Chalangwa wamefariki dunia na wengine 9 kujeruhiwa baada ya kugongwa na gari lenye namba za usajili T 194 DCE aina ya Youtong Bus kampuni ya Safina Coach iliyokuwa ikitokea Chunya mjini kuelekea Mbeya alfajiri ya leo Julai 26, 2025 katika kijiji cha Itumba wilaya ya Chunya katika mkoa wa Mbeya. Wanafunzi hao waliwaaga wazazi wao mapema wakiwa wazima buheri wa afya na kuelekea shuleni, lakini kifo kilikatisha ndoto zao na kuibua vilio, simanzi na sintofahamu kwa wazazi wa watoto hao baada ya roho zao kuchukuliwa wakiwa wanakimbia mchaka mchaka pembezoni mwa barabara. Kwa upande wake, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya ACP Wilbert Siwa amethibitisha kutokea kwa tukio hilo. Jina langu naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field, tafadhali baki nasi.
Mnamo tarehe 26 mwezi wa 7 2025 huko katika eneo la Chalangwa wilaya ya Chunya mkoa wa Mbeya imetokea ajali majira ya saa 11:30 asubuhi ambayo imepelekea vifo vya wanafunzi watano, kati yao mwanamke ni mmoja na wanaume ni wanne, lakini pia kupelekea majeruhi 9, kati yao wanne wanawake na watano wanaume. Ajali hii imesababishwa na uzembe wa dereva aliyekuwa anaendesha basi lenye namba T 194 DCE Yutong ambalo lilikuwa linatokea Chalangwa kuelekea Mbeya mjini. Wanafunzi hao walikuwa wanafanya jogging katika barabara kuu. Kwa hiyo basi pamoja na wanafunzi wote walikuwa kwenye uelekeo mmoja, lakini cha kushangaza dereva yule alikwenda kuwagonga wanafunzi ambao walikuwa mbele yake na kusababisha vifo hivyo nilivyovitaja. Wito ambao tunaotoa sisi jeshi la polisi, madereva wanatakiwa kufata sheria za usalama barabarani, lakini pia watu wote wanaofanya jogging barabarani ikiwemo na wao wanafunzi pamoja na watu wengine ambao sio wanafunzi, nao pia wanatakiwa wafuate sheria za usalama barabarani. Wanatakiwa wawe na mtu mmoja mbele akiwa na bendera na mwingine nyuma akiwa na bendera, lakini pia wawe wamevaa vile viakisi mwanga ambavyo vitakuwa vinamsaidia dereva akiwa mbali awe anaweza kuwaona ili kuepusha ajali ambazo zinaweza kutokea kama ambayo imetokea leo katika wilaya yetu ya Chunya. Gari hilo ambalo ni basi limegonga wanafunzi wa shule ya sekondari Chalangwa. Baada ya ajali hiyo kutokea, dereva alikimbia. Bahati nzuri dereva anafahamika kwa majina na jitihada za kumtafuta zinaendelea, na tutajitahidi kumtafuta mpaka tumpate ili sheria iweze kuchukua mkondo wake.
Naitwa Dr. Ernest Frighton, mganga mfawidhi wa kituo cha afya Chalangwa. Mnamo saa 12 ya asubuhi tumepokea miili ya wanafunzi mitano, ambapo wa kike ni mmoja na wanaume wanne, na pia tukawa na majeruhi watano. Katika hao watano, wa kike ni wawili na wa kiume ni watatu, na hali zao zinaendelea vizuri, wana michubuko tu ya kawaida, hawana majeraha makubwa, kwa hiyo wako vizuri. Tunatumai hali zao zikishatengamaa vizuri, basi tutawaruhusu waweze kurejea nyumbani kwenye familia zao.
Naitwa Mwalimu Onesmo Solomon Elia, mkuu wa shule ya sekondari Chalangwa. Hawa watoto tuna programu ya at least kupata physical ya mwili kila Jumamosi. Kwa hiyo huwa kwa sababu kila siku wanaamka saa 11 anaingia kusoma. Kwa hiyo Jumamosi tunaona wafanye mchaka mchaka kidogo. Wanaanzaga kwenye saa 11:30 wanaanza mchaka mchaka. Kwa hiyo kama kawaida leo wakiwa na walimu wao wawili wasimamizi waliondoka kwenda kwenye mchaka mchaka. Walifika ili eneo la makaburini hapo chini kuelekea Itumba. Mwalimu akawa anageuza kwa maelezo, akawa anageuza unarudi. Walipokuwa wanarudi wanawapanga kwa upande ule ambao wanakimbia. Kwa maelezo ya mwalimu anasema kulikuwa na lori linakuja kutokea Mbeya na hiyo basi ya Safina itokea Chunya ikawa inapandisha.
Kwa walimu wakawasimamisha kwamba subirieni haya magari yapite. Lakini nini kimetokea pale? Ndio hiyo gari ya basi ikaenda kugonga hao watoto, na waliofariki hao watano na hao majeruhi 9.
Kwa majina naitwa Bethania Adam Charles. Nasoma Chalangwa Secondary School kidato cha pili. Tulikuwa tunakimbia mchaka mchaka, huwa tunakimbiaga kila Jumamosi na Jumapili asubuhi. Tunakimbia riadha na walimu wetu wawili, Mwalimu Pasco na Mwalimu Desta. Ndio tunakimbiaga nao riadha. Leo tukiwa tunakimbia riadha ndo tukakimbia kutoka Chalangwa Secondary School mpaka Itumba. Tulipofika pale Itumba tukawa tunataka kugeuza ili kurudi shuleni, ndo gari likatuvamia kwa nyuma.